Mgendao na taarifa hiyo ya msisitizo kwa wazazi kuhakikisha watoto waliofaulu kuelekea shuleni basi wanaelekea shuleni. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amekerwa na wakandarasi wanaojenga miradi ya elimu katika halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwa kushindwa kukamilisha mradi hiyo kwa wakati uliopangwa na kutoa wiki moja kuhakikisha wanakamilisha, huku akitaka halmashauri hiyo kusimamia agizo hilo. Hii ni taarifa ya Mwajuma Hassan kutokea Iringa.
Hiki mnachokiona ni sawa?
Wahenga husema siku njema huonekana asubuhi, lakini kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba, asubuhi yake haikuwa njema kabisa.
Ameweka mafundi wawili afu mnasema hao ni mafundi. Kwa maana yake huyu hii kazi ataimaliza mwezi wa tatu.
Ziara yake ya ukaguzi katika miradi ya elimu wilayani Kilolo imegeuka kuwa jukwaa la hasira na maonyo baada ya kushuhudia hali ya kusuasua kwa utekelezaji wa miradi muhimu ya ujenzi wa shule. Mojawapo ya miradi iliyomkera mkuu wa mkoa wa Iringa ni ujenzi wa shule ya sekondari ya Ikokoto, ambapo alikuta mafundi wawili tu wakifanya kazi katika mazingira yasiyoonyesha haraka wala umakini.
Ikifika Jumatatu ukija hapa hakuna mafundi, muondoeni, tafuteni fundi mwingine. Mchukueni fundi anayejenga madarasa huko mwenye uwezo, mpeni kazi afanye. Kwani tuangaike na mtu ambaye anafanyia mambo ya kiuni sisi? Hapa hamna mafundi.
Serukamba anahisi kuna uzembe, ambapo anamnyoshea kidole mhandisi wa halmashauri hii.
Lakini maana yake moja, tunyie hamuwasimamia hawa watu. Engineer, wamekulipa shilingi ngapi hapo mpaka uwasimamie? Eh? Sasa kwa nini uwasimamie? Wewe unawasimamia hapa, ndio kusimamia ndio huku. Usingekuja leo leo wala usingeona sababu usingekuja hapa.
Mkandarasi wa ujenzi ana lipi la kujitetea?
Walikuwepo wameondoka, wamekwenda wapi?
Yaani site vifaa vilichelewa kidogo vya ujenzi. Kwa hiyo wakawa wana kazi kwa muda kidogo kusubiri, wakawa wameshift kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tulivyopata vifaa tumewaita waje. Hata sasa hivi wapo njiani, naamini kufika jioni watakuwa wamefika kwenye kambi yao hapa hapa ili waendelee na kazi kesho.
Unamaliza lini hizi maabara?
Matarajio yetu ni kumaliza tarehe 30 mwezi huu.
Unadhani utaweza?
Kwa wakazi wa kata ya Ilula, shule hii ni mwanga unaotarajiwa kuleta matumaini mapya kwa watoto wao. Kucheleweshwa kwa mradi huu kumegeuka kuwa jinamizi. Wanafunzi wa sekondari wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 8 kila siku kwenda shule za mbali, hali ambayo imeathiri utendaji wao wa masomo na kuwaweka katika hatari kubwa.
Kukamilika kwa shule hii kutapunguza changamoto kwanza kubwa ya msongamano uliokuwepo kwenye shule ya Ilula Sekondari. Lakini kwa upande wa wananchi wa eneo hili ambapo tupo na jirani, ni kwamba wanafunzi watapunguziwa adha ya kutembea kilomita 8 kwenda Ilula Sekondari.
Tunaomba serikali ifanye haraka kujenga hii shule ili watoto wetu wapate manufaa ya kusoma hapa.
Wahenga wanasema ukiona moshi jua kuna moto. Je, wiki moja itatosha kuokoa ndoto za watoto wa Ikokoto? Muda pekee ndio utatoa jibu. Mwajuma Hassani, EATV, Iringa.
Asante Mwajuma Hassani. Wataalamu wa afya na madaktari wanasema kukosekana kwa elimu ya utambuzi kwa jamii kuhusiana na ugonjwa wa usonji kunasababisha watu hawa kukosa huduma muhimu za afya zinazoweza kuwafanya waweze kuji